Asante Shwabwe Mnyama kutoka Dar es Salaam, Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili basi kuepuka kuishi maisha ya kuunga unga. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako, tunasema nyama amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amanio hakuna. Kwanza kabisa ninakwenda tu kukutambulisha mambo kadha wa kadha ambayo nitakuja kuyafafanua siku za usoni kiundani zaidi. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusiana na taifa la Kongo. Tunakumbuka Kongo tangu kifo cha Patrice Emery Lumumba alipouawa mwaka 1961 na Wakongomani wenyewe kwa kushirikiana na Wabelgiji pamoja basi na Marekani na mataifa mengine kwa kutumia operation inayofahamika kama Operation Barracuda. Barracuda maana ni kwamba ni aina ya samaki mmoja mkubwa ambaye anapatikana huko katika Pacific ama katika Atlantic, hata bahari ya Hindi wapo ambao kwa asilimia kubwa wanaishi kwa kutegemea kula samaki wadogo. Operation maalum iliyofahamika kama Operation Barracuda iliasisiwa na taifa la Marekani kwa ajili ya kuweza basi kupindua viongozi wote barani Afrika ambao walikuwa basi wanaenenda kinyume na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 2000. Kwa Patrice Emery Lumumba aliuawa. Kuuawa kwa Patrice Emery Lumumba basi kulipelekea machungu na majonzi kwa baadhi ya wanaharakati duniani ikiwemo Che Guevara da Serna, Che Guevara la da Serna ambaye aliamua kutoka moja kwa moja huko nchini Cuba kuja mpaka bara Afrika kuja kulipa kisasi kwa ajili ya wale wote ambao wamehusika basi na kifo cha Patrice Emery Lumumba ambaye alikufa kifo kibaya sana, na pia vile vile hata mke wake mwenyewe Patrice Emery Lumumba alivuliwa nguo na kutembezwa uchi mtaani hapo Kinshasa punde tu baada ya kifo cha mume wake. Lakini fahamu tu kwamba hata Che Guevara da Serna ambaye tumemzungumzia kwenye kitabu cha Laana Madaraka Pesa na Damu, ndio maana akasema kwamba wote ambao basi hawajapata kitabu hicho cha Laana Madaraka Pesa na Damu wasiache, wasiwe wabinafsi au wasiunyime ubongo maarifa, wapige tu 0762 15 50 Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Nasema hivi, wapige 0762 15 50 25, wapige 0762 15 50 25 kupata kitabu cha Laana ya Madaraka basi Pesa na Damu. Lakini nitaenda kuzungumzia taifa la Kongo baada tu ya Patrice Emery Lumumba kuuawa mwaka 1961. Inasemekana ya kwamba mwana mapinduzi, mwana harakati, namzungumzia sio mwingine Che Guevara da Serna alikuja mpaka Kongo, lakini alipofika Kongo alitegemea angepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Wakongomani, lakini mwisho wa siku aligundua kwamba Wakongomani basi hata wao wenyewe pia hawakuwa tayari dhidi ya mageuzi, hawakuwa tayari dhidi ya mabadiliko, hawakuwa tayari dhidi ya kuipigania Kongo yao, na huu ukawa mwanzo basi wa Che Guevara kuondoka ndani ya Kongo na kuelekea huko Amerika ya Kusini kwa ajili ya mageuzi ama mapinduzi zaidi. Tumezungumzia yote haya katika kitabu cha Laana Madaraka basi Pesa na Damu. Lakini kubwa kuliko ambayo imetikisa hapo nchini Kongo ni juu ya vijana almaarufu kama Kulani, juu ya vijana almaarufu kama Kulani ambao walikuwa wamekamatwa 170 na wengi basi wamesadikika ama sio kusadikika, wamenyongwa. Karibia watu vijana 104 kuanzia umri wa mwaka 15 mpaka miaka 35, basi wamenyongwa 104 na wengine 70 na wenyewe pia wanasubiri kunyongwa. Hawa ni vijana ambao kwa kibongo bongo unaweza kuwafananisha kama panyarodi kwa kipindi kile ama tembo rodi kwa kipindi kile. Hawa wao ni zaidi ya panyarodi na ni zaidi pia ya tembo rodi, sababu wamehusika na mauaji, wamehusika na ubakaji, wamehusika na uporaji, wamehusika na vurugu mbalimbali, wakiwemo kati yao ambao walihusika pia katika majaribio ya kutaka kupindua serikali ya Felix Etienne Tshisekedi ambao ndio.
Kiongozi anaongoza taifa la Kongo. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye ni waziri wa sheria ndani ya Kongo alimaarufu kama Mutamba. Basi mwaka jana tu aliomba ruhusa ya kuanzisha ama kutengeneza task force maalum kwa ajili ya kuwasaka wahalifu wote ambao wamesababisha, ambao wamekuwa ni wavunjifu wa amani na kuunda makundi ama magenge mbalimbali ambayo yamejihusisha na upolaji, lakini pia magenge haya pia yamekuwa yakimiliki mpaka baadhi ya maeneo ndani ya Kongo. Kumbuka Kongo kuna makundi zaidi ya 100, lakini hawa Kulani wamekuwa ni kiboko si mchezo. Mutamba ambaye ni waziri wa sheria aliweza kwenda kuongea na rais, ili rais akampa ruhusa ya kuunda task force kwa ajili ya kudili na magenge ya wahuni au magenge ya uhalifu ndani ya serikali ya Kongo. Lakini imekuwa ni kilio, nimekuwekea picha na makala katika kundi ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Nimekuwekea historia yote ya kundi hili maalum maarufu kama Kulani, ambalo wengi wao wamekwisha kunyongwa na wengine 70 wanasubiri pia kunyongwa. Adhabu ya kunyongwa ambayo ilipigwa marufuku ama iliondolewa ndani ya Kongo tangu mwaka 2000 basi na nne. Hiyo ndio habari kubwa kabisa duniani, kunyongwa kwa vijana hawa ili kudhibiti uhalifu. Wengi mashirika ya haki za binadamu wameona kama vile wameonewa, vijana wadogo kabisa miaka 15 wananyongwa hadharani. Nimekuwekea picha zote na video zote nimekuwekea katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Wengi nimekuwa nikiwaalika katika kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Lakini pia makala hii ndani ya siku mbili baadaye nitaiweka basi moja kwa moja katika ukurasa wangu wa Facebook wa Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Karibu katika ukurasa wa Mpoki Buya Kamina Mwandagasa ulimwenguni Facebook, upate chambuzi mbalimbali. Lakini ukiachana hayo ambayo yanaendelea huko nchini Kongo, tunafahamu Kongo ni nchi ambayo imeshindwa kujitawala yenyewe, pia ni nchi ambayo ni failed state kama unavyosikia Sudani, kama unavyosikia pia Afrika ya Magharibi huko, unavyosikia Mali, unavyosikia Burkina Faso, ambao sasa hivi Burkina Faso wamepata mkombozi wao, wamepata Thomas Noeli Sankara mpya, namzungumzia Ibrahim Traore, ambaye naye mwenyewe pia Ibrahim Traore amekumbana, Ibrahim Traore anapambana na system, anapambana na mfumo ambao ameukuta, mfumo ambao umekuwa kwa miaka 60, mfumo ambao umekuwa kwa miaka 150. Kwa Ibrahim Traore anapambana sana. Utakumbuka tu juzi juzi hapa Ibrahim Traore basi amepiga marufuku matumizi ya mawigi. Nimemzungumzia kiundani zaidi. Utaka kumfahamu Ibrahim Traore, nimemzungumzia kiundani zaidi katika kitabu chetu basi cha Laana ya Madaraka, basi Pesa na Damu. Piga 0762 upate kitabu cha Laana Madaraka, basi Pesa na Damu. Tumemzungumzia Ibrahim Traore, tumemzungumzia Thomas Sankara mwanzo mwisho, ili upate kuelewa Burkina Faso imetoka wapi na inakwenda wapi. Je, Ibrahim Traore ataweza kumaliza muda wake? Je, Ibrahim Traore ataweza kukamilisha malengo yake? Je, Ibrahim Traore ataweza kudumu mpaka mwaka 2030? Mpoki Buya Kamina Mwandagasa nimemzungumzia ndani ya kitabu hicho. Hizi ni mada tu ambazo zinakuja, nakuja kuzungumzia hapa hapa, kumchambua Ibrahim Traore kiundani zaidi tangu anazaliwa mpaka anakuwa mpaka alipofika sasa hivi, sababu tunakwenda kuchambua kitabu cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Lakini kubwa kuliko ambapo pia nyingine ni kuhusiana na usitishwaji wa vita Mashariki ya Kati. Sasa katika mgogoro, katika janga la hapo Gaza. Kumbuka Gaza imekuwa katika piga ni kupige, pasua ni kupasue, lakini kwa sababu tu watu wamechoka kuishi, wameona njia pekee ya wao ni kutumia mtutu wa bunduki ili kuweza kumaliza tofauti zao. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa nasema kwamba acha watu waendelee kumalizana, acha watu basi waendelee kumalizana. Lakini ukiachana hayo ambayo tunazungumza hapa ni kwamba majuzi tu siku mbili zilizopita nyuma libuka tetesi kwamba mkutano wa kusitisha vita ulifanyika huko Doha nchini Katari. Misri ya kuwepo na baadhi ya wajumbe wanadiplomasia na maafisa usalama wa Israeli walikuwepo, na kutoka Marekani pia walikuwepo, na Ufaransa walikuwepo, na Katari wenyewe kama wasuluhishi wakubwa walikuwepo ili kuweza kusimamisha vita katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati, vita ambavyo vimesababisha watu 186,000 na 87 wameuawa na wengine 757,000 wasijue wanakwenda wapi. Kwa hiyo kikubwa ni kile ambacho kipo Mashariki ya Kati, ambapo utakumbuka kwamba Benjamin Netanyahu, sitaki nataka, sitaki nataka, alisema wazi kabisa kwamba yuko tayari kwa ajili ya kusitisha vita. Lakini fahamu kwamba tangu mazungumzo yafanyike hapo Gaza, nilishawaambia hapo Gaza mambo ni magumu mno, lakini wenye kuomba endelee ni kuomba, Lakini wenye kupiga ukunga endelee kupiga ukunga, lakini Gaza kila siku sio chini ya watu 70 basi wanauawa kila siku, sio chini ya watu 70 basi wanauawa hapo ndani ya Gaza. Lakini hata hivyo mpaka inavyozungumza Israel usiku kwa kuamkia leo imeua watu 70, lakini siku chache tu zijazo kwamba huenda wakafikia makubaliano ya kusitisha vita. Lakini je, Benjamin Netanyahu atakubali? Sababu kumbuka mazungumzo ya amani yameshafikiana, lakini pia bado Netanyahu anaendelea kuishambulia Gaza. Lakini je, Benjamin Netanyahu huyu Myahudi wa michongo michongo atakubali kweli kusimamisha vita? Huo ndio wasiwasi ambao wengi basi tunao. Je, atakubali? Kwa sababu bado anaendelea kuishambulia Gaza, bado anaendelea kuwa watu wasiokuwa basi na hatia. Lakini matumaini yangu ni mimi basi vita visimame, sababu huu ni mwaka 2025 wenye kodi namba 9 ya kwamba mambo yanakwenda kufika mwisho. Mambo mengi ambayo yamesumbua kwa kipindi kirefu basi yanakwenda kufika mwisho. Lakini kumbuka mgogoro wa Palestina na Israel ni mgogoro ambao una miaka karibia 75 mpaka hivi ninavyozungumza. Usitegemee kwamba ugomvi huu ama mgogoro huu utakuja kuisha siku moja, sababu una miaka mingi. Mahakama mbalimbali zimeshindwa kutatua, basi mashirika mbalimbali yameshindwa kutatua, basi mataifa mbalimbali yameshindwa kutatua, mtutu wa bunduki umetumika lakini bado imeshindikana. Ni mgogoro ambao una miaka mingi sana, una historia ndefu sana. Lakini kwa kumalizia tu yote nitakuja kuwazungumzia muda si mrefu, ama kuanzia kesho nitachambua kinaga ubaga moja baada ya lingine, lakini kubwa kuliko ni kile ambacho kinaendelea huko basi nchini Urusi. Volodymyr Zelensky ni mbishi kweli kweli. Volodymyr Zelensky ni mbishi kweli kweli na ni mtata sio kidogo, sababu bado usiku wa kuamkia leo ameishambulia sana Urusi. Urusi imepigwa vibaya mno. Najua wengi hampendi kusikia Urusi imepigwa vibaya mno. Nikiwaambia Urusi imepigwa vibaya mno, naanza Mpoki umenunuliwa, lakini nakupa tu nakupa taarifa ambazo zimenyoka. Urusi imepigwa vibaya mno kwa sababu adui amekwisha pata nguvu, na hii imepelekea kwamba sasa usalama umekuwa ni mdogo sana ndani ya Urusi. Lakini pia Urusi mwenyewe pia ameshambulia karibia mikoa yote ndani ya Ukraine kulipa kisasi. Ameshambulia karibia mikoa yote ndani ya Ukraine ili mradi tu kuweza basi kulipa kisasi. Lakini kumbuka kwamba Urusi inapigwa kila kukicha. Urusi inapigwa kila kukicha, shule zimefungwa, wakimbizi wa ndani wanaongezeka, viwanja vya ndege vinafungwa, usalama ni mdogo, Urusi inapigwa kila kukicha. Lakini fahamu kwamba moja mafanikio makubwa ambayo ameyapata Urusi, moja mafanikio makubwa ambayo amepata Urusi ni kuweza basi kuchukua asilimia 25 basi eneo lote la Ukraine. Urusi anamiliki sehemu kubwa kama vile Burundi au Rwanda au eneo anaomiliki Urusi kama Belgium, ama Burundi au Rwanda au Togo ndani ya taifa la Ukraine. Taifa la Ukraine ndio taifa la pili kwa ukubwa basi barani Ulaya. Lakini nyingine ambayo nataka nikupe ni kwamba kumbuka, vita vikiwa vinaendelea, moja ya bomba la gesi kubwa tu ambalo alikuwa linasambaza gesi barani Ulaya alikuwa anapitia nchini Ukraine. Yaani Urusi alikuwa anapitisha bomba la gesi nchini Ukraine kuelekea barani Ulaya ili kuweza kusambaza gesi. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Volodymyr Zelensky ameweza kulilipua bomba hilo la gesi, na hivi ninavyozungumza hakuna gesi yoyote ambayo inaingia kutoka Urusi kuingia barani Ulaya. Lakini fahamu tu kwamba bado ni kindumbwe ndumbwe chalia, mwenye kupata na apate na mwenye kukosa basi na akose. Fahamu tu kwamba bado Kim Jong Un vita hivi bado havijaa kwa upana, sababu kumbuka wanajeshi karibia 2700 wamekwisha uawa, wamejeruhiwa ndani ya mji wa Kursk kutoka Korea Kaskazini. Lakini pia fahamu kwamba vile vile wanajeshi karibia 3000 wameuawa wote wa Korea Kaskazini ndani ya vita katika jimbo la Kursk. Fahamu pia vile vile baadhi ya wanajeshi wawili kama sio 10 wa Korea Kaskazini pia wametekwa na vikosi vya usalama vya Ukraine. Lakini Volodymyr Zelensky amesema yuko tayari kwa ajili ya kubadilishana wafungwa wa Ukraine ambao wako nchini Urusi. Tukumbuka Urusi ndio taifa ambayo inashikilia wafungwa wengi zaidi wa Ukraine, karibia wafungwa 10,000 wako chini, wafungwa 10,000 wa kivita wa Ukraine wanashikiliwa na jeshi la Urusi. Lakini pia wakati huo Urusi, Ukraine mwenyewe akiwa anashikilia karibia wafungwa 2000 au ambao ni wa Urusi. Lakini taarifa nyingi na makala nyingi za ukumbusho kuhusiana na vita vya Urusi na Ukraine vimeanzia lini, basi nimekuwekea katika kundi la Baba wa Kivita na historia ya dunia. Mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, piga 0762 15 50 25 upate kitabu chako.